Yu'tiya ar-rajulu imra'atahu, ni kutoa mwanamme mke wake, au amatahu, au kumtoa kijakazi wake, ila rajulin akhar, akampa mtu mwingine. Fayuhilla lahu, inahalalika kwa huyo mwanamme ambaye kapewa, an yatamatta biha, kufanya mutaa na ule mwanamke wa rafiki yake, au an yasna biha, au kufanya na huyo mwanamke, au an yasna biha, au kufanya na huyo mwanamke ma yale ambayo yuridi, anayataka. Huku ndo kunaitwa kuwazima tupu. Fa idha ma arada rajulun, pindi anapotaka mtu an yusafira, kusafiri, au daa imra'atahu, au daa imra'atahu inda jarihi, anamkabidhi mke wake inda jarihi, kwa jirani yake, au sadiqihi, au kwa rafiki yake, au ayi shakhsin, au mtu yoyote anamkabidhi, yakhtaruhu, atakayemchagua. Fayubihu lahu, anamhalalishia yeye, an yasna biha, kufanya kwa huyo mwanamke, ma yashau, anayoyataka, tilata muddati safarihi, tilata muddati safarihi, yani urefu wa muda kusafiri kwake. Wa hunaka tariqatun thaniya, na pia kuna njia ya pili, li'ira'ati alfarji, kwa kukodisha tupu. Njia ya pili, idha nazala ahadun dhaifan, pindi atakaposhuka, manake atakapokuja mtu yeyote, dhaifan, akiwa ni mgeni, inda qaumin, akaenda kwa watu, wa aradu ikramahu, na watu wakataka kumkarimu, fa inna sahiba dari, hakika yule mwenye nyumba, yuiru mraatahu lidhaifi, anamwazima mke wake kumpa yule mgeni, tilata muddati iqamatihi, kwa muda wa kukaa kwake, indahum, kwa hao watu, fayuhillu lahu minha kulla shay'in, sawa, anamhalalishia yeye, minha, kwa huyo mwanamke, kulla shay'in, kila kitu. Mutaa imefikia katika hatua hii kwamba sasa bwana, wewe ukienda kwa watu, njia nzuri ya kukukirimu wewe, nakupa bwana mke wangu, mke wangu huyu hapa bwana, pumzika naye usiku. Hii ndiyo mutaa ilipoelekea. Bali mutaa, mashia wakaenda mbali zaidi mpaka kuhalalisha, sababu mutaa ni mwanamume anafanya na mwanamke, bali hata mashia wakahalalisha mwanamume kwa mwanamume. Qala Abu Abdillah, amesema Abu Abdillah, na haya ni maneno ambayo wamemsingizia katika kurasa wa 50 katika kitabu Lillahi thumma Litarikh, wameandika haya maneno. Qala Abu Abdillah, amesema Abu Abdillah, idha tala bika safar, pindi itakapokuwa ndefu kwako wewe safari, fa alayka binika'i dhakari, basi ni juu yako kumuoa mwanamme. Maneno haya yapo katika vitabu vya Kishia, ameyanukuu sahibu Lillahi thumma Litarikh Sayyid Hussein Al-Musawi katika kurasa wa 50, utayakuta maneno haya. Sasa nyi wapelekeni tu watoto zenu kwenye shule za Mashia, Wengine wanahurika, ukiona shule imeandikwa Abul Fadhl labda unajua ni shule ya Kisalafi. Hakuna, ni Mashia wale. Sasa nyi wapelekeni watoto zenu kwenye shule za Kishia, kwa kuwa ada zao hamna kabisa, au ada zao ni hafifu. Mwisho wa siku na binti yako nampeleka mdogo, anakuja binti yako kaharibikiwa kwa sababu ya vitendo vya Kishia. Wewe unajua anachofundishwa kule. Na sisi wazazi tunajijua jinsi tulivyokuwa wavivu katika kufuatilia maendeleo ya watoto zetu. Tunajijua. Mwanao umempeleka katika shule ya Kishia, hufuatilia anafundishwa nini, anasoma nini, wanaambiwa mambo gani, hufuatilii. Unakuja kushtuka mwanao kashaharibika, wameshamharibu mwanao. Sasa utamlaumu nani? Nani utamlaumu? Kwa hiyo jamii yetu inatakiwa izinduke kuhusiana na watu hawa. Tusisikilize redio zao, kwa sababu ndani yake kuna upotovu mwingi. Kadhalika katika mashule yao hakuna kwenda.
Katika ma TV yao sijui IBN, hakuna kuangalia. Tuwakataze watoto wetu ili tuandae kizazi ambacho kitakuwa ni salama. Lakini kubwa zaidi tuelimishane. Haya ambayo tunayoyasema leo hapa, tunayoyasoma, yasibakie kwako wewe tu. Mwambie na mwenzako kwamba bwana, nimekaa mimi nikasikia kumbe mashia wako hivi. Sisi tuliomo humu ndani tu tunatosha. Kila mmoja akimpa taarifa mwenzake, bila shaka Tanga nzima hii itajaa watu, itakuwa taarifa zimeenea kwamba bwana, kumbe mashia wako. Ukikaa maskani pale kwa bodaboda, waambie wenzako, bwana, nimesikia darasa huko bwana, kumbe mashia wako hivi na hivi na hivi. Bodaboda huyo atapeleka kwa mwenzake, hivyo hivyo taarifa zisambae kuonyesha kwamba hawa watu ni watu waovu, watu wabaya. Sasa mpaka watu wanakuja kuhalalisha mambo ya kuingiliana kinyume na maumbile. Hawa ni watu kweli, ni jamii kweli? Hawa ni watu kweli wa kutangamana nao? Hawa ni kuwafanya marafiki watu hawa? Kwa hiyo tuchukue tahadhari kubwa tu kuhusiana na mashia. Hawa si wenzetu. Matusi tulioyaona huku wakiwatukana maswahaba, mambo yaliyosema kuhusiana na Qur'an yanaonyesha wazi kwamba hawa si wenzetu. Wao wana dini yao kando na sisi tuna dini yetu kando. Tusijihusishe nao kwa kitu chochote. Wabakie wao kama mabudha tu, yani wao kama Wakristo wajulikane hivyo.